Kwema kaka.
Mungu anasaidia.
Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati Mungu ni mwema kwa kweli. Mungu anasaidia, kumekucha salama. Tunamshukuru Mungu.
Washabiki wa Simba kama sasa hivi mmeweka mikono nyuma hivi, hamuelewi kitu gani ambacho kinachoendelea.
Siku zote mtoto wa baba wa kambo au mama wa kambo huwa hana sauti.
Mama.
Kwa hiyo ukishajijua ni mtoto wa kambo, lazima ukubaliane na yote yanayotokea ili maisha yaweze kwenda.
Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa kambo.
Sisi ni watoto wa kambo ambao tunajitambua.
Watoto wa kambo mmesababisha mpaka FIFA wanakuja sasa.
Siku zote mtoto wa kambo anayejitambua lazima haki yake aipate kisawasawa. Yes, huo ndo ubaya ubwela. Tulishawaambia ubaya ubwela utafanya kazi msimu huu. Hayo hapo matunda ya ubaya ubwela.
Ndio anafanya kazi sasa hivi.
Ndio anafanya kazi.
Ila huioni kama italeta madhara hivi kwenye ligi yetu tukifungiwa kwa mfano ikatokea?
Natamani iwe hivyo.
Unatamani?
Natamani iwe hivyo.
Kwa sababu gani?
Cha kwanza nikwambie kwa nini nimekuambia Simba mtoto wa kambo. Simba ndo timu pekee ambayo imefika fainali kombe la shirikisho. Kombe limekuja Tanzania, tumefungwa kwa, yani tumeondolewa kwa fikisifiki, tumekosa kombe, lakini hatujapata ule mwaliko wa mama.
Wa mama.
Sawa? Sasa kama ipo fair hii, wewe uone kama Simba mtoto wa kambo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea, halafu baada ya muda unasikia kuna fair. Mpira haunaga fair. Mpira zinatumika kanuni, taratibu na sheria za mpira wenyewe na si vinginevyo. Kwa hiyo kinachoendelea ni huzuni, ni huzuni, huzuni kubwa sana, sio kwetu, kwenye ligi yetu nzima ni huzuni.
Huzuni kwenu.
Hatuwezi kuwa na viongozi ambao hawatambui wajibu wao na umuhimu wao kwenye taasisi ambazo wapo. Yes.
Si ndio maana upande wa pili wa viongozi walilia wajiuzuru.
Walichokuwa na kililia ilikuwa ni makosa yao wao, lakini kilichokuja kufanyika sasa hivi ndio kimekuja kufanyika kitu cha kijinga kabisa ambacho kimepelekea mpaka FIFA kutua nchini. Hebu maji nijiulize, FIFA walituma barua tarehe ngapi?
Watuma barua muda kidogo.
Muda. Kama sikosei, taarifa inasema tarehe
10 na ngapi?
13, sio? Tarehe 13 hapa nchini kulikuwa na tukio gani?
Tarehe 13 nchini kimya.
Yeah. Ilikuwa kimya. Picha gani zilisambaa mtandaoni
Si zile?
zile? Basi inaweza ikawa tatizo hilo.
Zile picha.
Kwa nini inaweza ikawa tatizo? Busara tunapenda kweli busara zitumike, kwa sababu ni vitu ambavyo hata kwenye maisha ya kawaida vipo. Inavyotumika busara, picha zikatoka hadharani, tayari kuna mechi itakiwa kuchezwa siku mbili baada ya pale, halafu ikaahirishwa kesho yake. Wewe unafikiri nini kinakuwa kinaendelea?
Lazima tujiulize maswali.
Lazima tujiulize maswali, halafu kizingatia hakuna kanuni iliyotumika, hakuna kipengele walichotuletea kwa kwamba kipengele hichi kimefanya mechi hii kuharibika. Wao wametuambia tu kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo iliyokuwa ipigwe tarehe 15 imeahirishwa mpaka tarehe 25. Ukienda mbali zaidi, tayari huo kuna upangaji wa matokeo, lakini tunashindwa kujua.
Tukienda mbali.
Tukienda mbali zaidi, kuna upangaji wa matokeo tayari. Kwa nini kuna upangaji wa matokeo? Unavyoiweka mechi moja ya mwisho ichezwe siku ambayo hakuna mechi nyingine yoyote, maana kwamba tayari hapo kuna maandalizi ya bingwa ni nani, maana kwamba ndio mechi ambayo inatakiwa anayeshinda akabidhiwe ubingwa hapo hapo.
Ubingwa apewe. Sasa maandalizi ya ubingwa kiaja kati pande zote mbili mmetolewa tarehe ni moja ile.
Tarehe ni moja, tarehe 25.
Tarehe 25 tu mnaenda kucheza.
Ukiachilia mbali Simba na Yanga, ni timu gani nyingine ambayo itacheza?
Hamna.
Hakuna. Kwa nini hakuna?
Hichi si kwa kiporo?
Mechi za mwisho inatakiwa zichezwe kwa wakati.
Zote kwa wakati mmoja.
Kwa nini kiporo hakijachezwa kabla ya hizo mechi za mwisho?
Kwa hiyo kuna mvutano, unaona mvutano unapanda hapa, wanatoa hapa.
Ndio maana kwambia kuna vitu unaweza ukaongea nchi hii, muda mwingine ukajikuta unawanyima wanao ugali. Sisi wengine tuna familia kaka. Nje ya kupenda mpira ni vitu ambavyo vipo kwenye damu yetu. Octavian Simba ukiniuliza mimi kitu ninachokipenda, yani kilevi changu mimi, football. Ndio maana naonaga na safiri na Simba yangu kila ninapoenda. Ni bahati mbaya tu mechi ya Tabora ambayo ilitakiwa tuende Tabora kucheza na KENG Gold, ipo katikati mwa wiki, ni siku za kazi, nimeshindwa kusafiri na Simba yangu. Lakini mtu ambaye naupenda mpira toka moyoni.
Kuna vitu gani ambavyo viko nyuma hapa pazia?
Hivi vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia, tusubiri FIFA wafanye kazi yao, tutakuja kuvijua. Sasa hivi sio muda wa kudokezeana.
Nidokezee.
Acha mamlaka zifanye kazi, baadaye tutakuja kukuambia kwa nini tuliongea hivi na matokeo yake ni haya.
Kwenye uongozaji wa ligi au ngazi ya juu?
Karia ni mtu ambaye nilikuwa namsifu sana kwa mafanikio aliyokuwa nayo chini ya uongozi wake, ngazi ya vilabu mpaka ngazi ya national team. Amekuwa ni kiongozi mwenye mafanikio makubwa sana. Lakini hili la dabi limemshinda na limemchafua pakubwa. Ameonekana si kiongozi ambaye anaweza kahimili mikiki mikiki. Yaani kama ni baba basi mama ndo anakuendesha.
Kama ni baba,
Kama ni baba mama ndo anakuendesha, kwa sababu Karia ameweza kupiwa pressure na Yanga na ile pressure imemuingia, kashindwa kufanya maamuzi sahihi na chaguo sahihi, dabi ifanyweje? Ndio ile hapa tulipofikia leo hii.
tunaweza tukasema hapa Young Africans ndo wanaiongoza bodi ya ligi ifanye nini kwa wakati gani?
Sahihi. Sahihi, kwa sababu kile walichokitaka wao ndio kimeenda kuwa. Viongozi fulani wajiuzuru, wamejiuzuru, lakini ukijiuliza chanzo cha wale viongozi kujiuzuru, wengine kusimamishwa, upewi majibu. Unajua mpira ni kitu cha wazi na taratibu zake zipo wazi. Kwa hiyo mtu anavyo amua kukwambia vile, aweke na uwazi wa kile kitu anachokwambia huyu mtu anatakiwa ajiuzuru kwa sababu gani, na huyu mtu kasababishwa kasimamishwa kwa sababu gani. Hatuwezi kuwa tunaendesha mpira kama siasa. Mpira ubaki kuwa mpira, siasa ibaki kuwa siasa.
Siasa tuachie mpira wetu.
Nchi yangu Tanzania naipenda sana. Sawa? Tuna respect kile mama anachokifanya. Na siku moja nimempongeza mama kwa kile anachokifanya, anatia motisha ya hali ya juu. Lakini hapa tulipoenda kwenye fair ni vitu ambavyo FIFA havitaki. Kwa nini FIFA walivikataa? Wanataka mpira ubaki kama, hamwezi kukaa kwenye busara baadaye mkaposti picha.
Mpira
FIFA baada ya lile FIFA wamestuka. Tanzania kuna vuguvugu la dabi kutoka kuchezwa. Hao wanasema tutacheza au hatuchezi. Simba siku moja kabla ya busara, Simba alituma barua kama itarehe itabadilishwa hatutashiriki mchezo tena namba 180.
84
Baada ya hapo maana kwamba Simba kashayajua yale kabla. Kwa hiyo FIFA wao wenyewe wamekaa, wameona tayari kuna madudu, mbona hizi taarifa zinapishana? Upande huu walisema tarehe hii hawachezi, halafu leo nakwambia tarehe 25 tunacheza, kipengele hatuna. Hii imekaaje? Kwa sababu baada ya unaposti picha upo na mheshimiwa mkuu wa nchi, baada ya hapo tena unaposti mechi haina kipengele.
kuna utata
FIFA ni watu ambao wana uweledi kaka, wana akili sana kwenye uongozaji, wanajua wanachokifanya.
kuna uongozaji.
Ukizingatia nchi zetu hizi hatuna nguvu sana kwenye uongozi huko FIFA wala CAF, unategemea nini kuja kutokea?
Madhara makubwa sana
Kwa hiyo mimi naiona nchi yetu kama FIFA watafanya uchunguzi wa kina, naona tukienda kukaa pabaya kwenye nchi yetu upande wa football.
wakifanya uchunguzi wa ndani.
Wakifanya uchunguzi wa ndani tunaenda kukaa pabaya. Yaani bodi ya ligi wamekuwa kama dereva daladala.
Wamekuwa kiaje hapo?
Kama dereva daladala. Dereva daladala ni mtu ambaye anaweza akakuovertake halafu akaenda kusimama mbele yako ili ampakie abiria mmoja.
Ndio kama bodi ya ligi wana overtake
Ndio kama bodi ya ligi. Ehe, yani unasahau kuwa huku umebeba watu wengi, mtu mmoja anakusababishia waweke hatarini
walio wengi.
walio wengi kwenye gari lako. Kwa ndio walichofanya bodi ya ligi. Kwa sababu ukiwa kwenye daladala huku nyuma kuna semitela inakuja, unavyo overtake alafu kaenda kusimama mbele yake, unategemea nini kinatokea?
Ndio kama madhara hayo
Ehe, maana kwamba semitela itosimama mwisho wa siku atawabutueni, madhara makubwa ndio kinachokuja kutokea.
yanatokea. Kuna kitu ambacho ulisema mwanzoni pale, ulisema kama ikitokea kufungiwa bora tufungiwe. Nikakwambia kwa nini, haukunijibu.
Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa tumepata kile tunachokistahili.
Tumepata kile
Tunahitaji mpira ubaki kuwa mpira, siasa ibaki kuwa vile.
siasa.
Mama anatia motisha, huwa anatia motisha kama mkuu, ndio maana hajasema mkifanya hivi au tufanye hivi ili tupate, endapo mtafikia malengo haya au endapo mtapata magoli haya, zawadi yangu ile inaitwa motisha, hajaingilia.
Yeah. Ile
Lakini akisema naombeni viongozi au wanaoendesha mpira wapewe zawadi hii, ile tayari angefanyaje? Angekuwa ameenda ndivyo sivyo.
sivyo kaingilia kwenye
Lakini anatia motisha kwenye nini? Kwenye vilabu na kwenye national team. Hawapi wale wanaoongoza mpira kwamba hela hii fanyeni hivi ili timu fulani ishinde. Ile ndio maana ya football.
football.
Lakini ukishakaa chini mkaamua kitu kinachohusu mpira, tayari
Mambo yanakuwa.
mambo yanakuwa yamebadilika.
Nimalize na hili, maoni yako juu ya mchezo wa tarehe 25. Wewe ungependa mpeleke timu au la? Wewe kama wewe sasa.
Siku zote mkubwa Huwa anabaki kimya endapo naona kuna vitendo ambavyo havipo sawa. Simba Sports wameshaiposti mechi ya tarehe 25?
Wametulia kimya.
Basi siwezi kuongelea mechi ambayo viongozi wangu
Wewe kama wewe sasa, yaani nimetoka kwenye uongozi, wewe kama wewe.
Octavian Simba. Na waamini viongozi wa Simba Sports.